Sound of tear gas canister.
Na baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa hatatia saini mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulikuwa umepokea upinzani kutokana kwa Wakenya, viongozi wa kidini mjini Eldoret wamewataka Wakenya kumpa nafasi Rais Ruto kutekeleza ahadi alizoahidi. Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao wanasema wana matumaini kwamba Rais Ruto atatimiza ahadi hizo kwa Wakenya iwapo atapewa muda, hivyo basi kuwataka vijana kusitisha kabisa maandamano yao.
من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amina. Ma dhahara minha wa ma batana. Kwa vijana, ushauri ya wazee ilikuwa na maneno ambayo
Serikali pia ajaribu kusima taharuki ambayo vijana wako nazo, sababu kienea kila mahali, sehemu yote, si bora kuonekana nchi zingine ilienda kama ni maneno kidogo kidogo, baadaye ikaleta tabu kwa nchi zao. Ndio inaona sisi tunahifadhi wakimbizi kwa nchi yetu, ambayo wakimbizi sio wakupenda kwao kukuwa wakimbizi. Tuko na wakimbizi panda Dadaab, panda Lokichogio ambaye amekimbia kutoka nchi zao kwa maneno kidogo ambaye kama hii.
Sisi naomba wakijana iregeshe kidogo, uwe utulivu akue Kenya, kwa sababu hasara ikikuja achakui mtu ya watu yote. Lakini sasa jina ambao saa hii unatembea wanasema wakijana. Wakijana ni viongozi ya kesho, uangalie Kenya ni zetu zote.
Imefika pale ambapo waliokuwa wamelenga, ambapo ni kwa Mheshimiwa Rais, na akakubali kurudi nyuma na kutekeleza mataka yao mengi waliokuwa wanayataka. Ombi letu ni kwa vijana wetu, hakuna haja tena kuendelea na maandamano kwa wakati huu, ili wampe nafasi Mheshimiwa Rais atekeleze zile ahadi ambazo alioahidi kuzitekeleza.
Muungano wa viongozi